Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamia ya watu wakamatwa nchini Tunisia kutokana na maandamano ya kupinga hatua ya serikali kubana matumizi. Shirika la ndege la Kenya kuanza safari za moja kwa moja kutoka Kenya kwenda Marekani. Watu zaidi ya 80 wameuawa katika kijiji kimoja kinachoshikiliwa na waasi nchini Syria. Katika habari za michezo usiku huu, mechi ya Marekani yachezwa Ulaya. Vigogo wawili wa mpira wa kikapu wa Marekani wanakutana usiku huu hapa London kukipiga. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Zaidi ya watu 600 wamekamatwa kote nchini Tunisia kutokana na kuendelea kwa maandamano wiki nzima ya kupinga mipango ya serikali kubana matumizi na mfumuko wa bei. Kumekuwa na makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi usiku wa kuamkia leo katika miji kadhaa ukiwemo mji mkuu wa nchi hiyo Tunis. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Watunisia wamejawa na hasira na hali ya kukata tamaa kiasi cha kufanya haya katika mkesha wa kuamkia leo. Pipa la taka limechoma moto katika wilaya ya Ettadhamen iliyo katika viunga vya mji wa Tunis, huku polisi wakiwafyatulia waandamanaji gesi ya kutoa machozi. Pia kumekuwa na taarifa za kutokea wizi. Kwingineko nchini kama vile mji wa Thala, kuna taarifa kwamba jengo la usalama wa taifa limeteketezwa. Kiasi cha wanajeshi 2,000 wamesambazwa katika miji minne na mitaani. Vikosi vya usalama vimewakamata zaidi ya watu 600 kote nchini kwa shutuma za hujuma na wizi, lakini baadhi ya watu wamewalaumu polisi kwa kuwa wakali zaidi dhidi yao. Mwandamanaji mmoja ameuawa siku ya Jumatatu katika mji wa Tebourba.
Tunapenda kuwatumia ujumbe watu hawa kwamba lolote lile serikali inalofanya, kitu inachokipa kipaumbele hata katika wakati wa maamuzi magumu ni kuimarisha uchumi na hali ya kurejesha imani ya watu kwa nchi yao Tunisia na taasisi zake.
Mjini Tunis, hasira zimeelekezwa kwa wanasiasa juu ya jinsi wanavyolishughulikia suala la uchumi, lakini kuna hali ya wasiwasi kuhusu matokeo ya maandamano haya.
بالنسبة للاحتجاجات،
Maandamano yanaweza kuwa ya amani. Bei ya bidhaa imepanda kweli na hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini hatuwezi kukabiliana na masuala haya kwa njia hii.
ارتفاع الأسعار بالبلاد معضلة.
Tatizo ni kupanda kwa bei, lakini vijana lazima wafahamu kwamba kuna watu wengine wanaotaka kutumilia hali hii kwa kufanya mabaya.
Imani wanaotaka maafisa ni shida kupata siku hizi. Uchumi umekuwa ukidorora sana na kuwaumiza Watunisia kwa miaka mingi, wakati wakijaribu kufikia njia iliyo bora na manufaa kwao. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya Tunisia. Tuangalie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muungano wa Ulaya na Iran zimetuma ujumbe wa wazi kwa Rais Donald Trump kusimamia makubaliano ya mwaka 2015 kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Rais Trump ameita makubaliano hayo kuwa ya kutisha na kuonya kuwa anaweza kuamua wiki hii kurejesha tena baadhi ya vikwazo vilivyoondolewa ili kudhibiti Iran kutengeneza nishati ya nyuklia. Gabon imepitisha katiba mpya itakayoruhusu Rais Ali Bongo kusalia madarakani maisha yake yote. Bunge limepiga kura kwa kishindo kuruhusu sheria hiyo mpya ambayo haina ukomo wa rais kugombea awamu nyingine ya miaka 7. Rais pia atakuwa na kinga dhidi ya mashtaka wakati akiwa madarakani. Upinzani umeita mabadiliko hayo ni jaribio la kuifanya Gabon kuwa nchi ya kifalme. Jeshi la Nigeria limepeleka vikosi maalum katika majimbo matatu huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu mapigano makali kati ya wakulima na wafugaji. Zaidi ya watu 100 wameuawa ndani ya wiki moja katika jimbo la kati la Benue na kaskazini mashariki la Taraba. Mgogoro huu umezusha wasiwasi nchini kote na kuongeza shinikizo kwa utawala kuchukua hatua kumaliza umwagaji damu.
Shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, limezindua rasmi mauzo ya tiketi kwa ajili ya safari yake ya kwanza kabisa ya moja kwa moja kutoka Nairobi hadi New York nchini Marekani. Hii itakuwa safari ya kwanza ya ndege ya moja kwa moja kutoka mataifa ya Afrika Mashariki hadi Marekani. Safari ya kwanza ya Kenya Airways kutoka Nairobi kwenda New York imepangwa kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Victor Kenani anaripoti zaidi.
Fahari ya Afrika imekuwa kauli mbiu ya shirika la ndege la Kenya Airways kwa miaka mingi, lakini katika miaka ya hivi karibuni kauli hiyo haijadhihirika katika utendaji kazi. Shirika hili limekumbwa na mawimbi makali, migogo ya wafanyikazi na hasara za kila mwaka zikitishia kulilemaza kabisa. Katika juhudi za kufufua biashara, Kenya Airways imezindua safari mpya ya moja kwa moja kutoka Nairobi kuelekea Marekani kila siku na kulenga watalii na wafanyabiashara, kama anavyoelezea mkurugenzi mkuu wa shirika hili.
We believe that this is a
Tunaamini hii ni biashara ambayo itakuwa na faida sana. Tumetumia muda mrefu kama kikundi kushauriana juu ya takwimu. Takwimu hizi hata siku zilizopita zilionekana nzuri. Kuna idadi kiasi cha abiria, na kirahisi tunaweza kusema kuna abiria 400 kila siku wakitoka New York na kuunganisha safari kutoka Nairobi, au kwa upana wakiunganisha safari kutoka pwani ya mashariki hadi pwani ya mashariki nyingine ya Afrika. Kuna ongezeko la utalii kwa 20% kutoka Marekani hadi Kenya. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kibiashara kufanya hivyo.
to do it.
Safari hiyo ya moja kwa moja ndiyo ya kwanza kabisa kuunganisha Afrika Mashariki na Marekani. Nimemuuliza mkurugenzi huyo kufafanua watawezaje kumudu uwekezaji huu ilhali shirika hili bado linakabiliwa na matatizo ya kifedha.
Being the CEO
Kama mkurugenzi mkuu wa shirika ambalo linapitia misukosuko, lazima nijiandae kwa changamoto na hisia nyingi. Sitakuwa mwaminifu nikisema kwamba sasa tunaelekea New York tumefanikiwa. Huu ni kama wakati wa kupona, tiba tunayoweza kuitumia, lakini kuna vidonge vingi vikali ambavyo lazima kutumia kabla ya kupona kabisa.
Before we are fully healed.
Kenya ni kitovu cha biashara Afrika Mashariki, na hatua hii inatarajiwa kukuza biashara katika eneo zima, huku nafasi 150 za kazi zikibuniwa. Safari ya kwanza itazinduliwa mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Shirika hili limekuwa likijaribu kupaa moja kwa moja katika anga za Marekani, lakini idhini ilitolewa mwaka jana baada ya ujenzi na marekebisho makubwa kufanywa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Kenya Airways ni mojawapo ya mashirika makubwa ya ndege barani Afrika, likipaa katika zaidi ya maeneo 50 kote duniani. Victor Kenani, BBC, Nairobi.
Na tuizungumzie basi hatua hiyo ya Kenya Airways kutoka Nairobi kwenda Marekani. Tuungane na Zawadi Mdibo ambaye ni mhariri wa habari za biashara akiwa katika studio zetu za Nairobi. Zawadi, Kenya Airways mara kadhaa, na tumesikia hata mkurugenzi mkuu akisema kwamba inakabiliwa na matatizo ya kifedha. Kenya Airways inataka kula mfupa ambao haiwezi kuutafuna.
Sidhani ya kwamba inakula mfupa ambao haiwezi kutafuna, kwa sababu biashara, unapofanya biashara lazima uweze kuwa tayari kujitosa pasi na kuhofia uwezekano wa hasara. Na kama katika mazinduzi ya leo hii, mwenyekiti huyo pamoja na mkurugenzi mkuu waliweza kudokeza ya kwamba safari hizo zitaweza kuleta mapato ya takriban 10% zaidi ya jinsi hali ilivyo. Kwa hivyo natumai ya kwamba ni hatua ambayo itawapatia faida zaidi.
Na ukitizama Kenya Airways imejaribu sana kudhibiti soko katika eneo la Afrika. Unaweza kusema tayari imeridhika na kufanya ukiritimba wa soko la anga Afrika na sasa inataka kwenda Marekani.
Sidhani, nadhania ya kwamba hatua hii tu ni mojawapo ya zile hatua ambazo Kenya Airways inataka kuzitumia kuweza kupanua ule uwezo wake wa kuweza kuenda katika maeneo mengi ya duniani na vile vile kuweza kupata fedha zaidi. Lakini kama ilivyo sasa ni kwamba katika bara Afrika, Kenya Airways ndiyo ndege ambayo inapaa kuelekea katika sehemu nyingi zaidi barani, si barani Afrika tu bali ulimwengu mzima. Inaenda katika maeneo 53 ikifuatiwa na ile ya South African Airways pamoja na ile ya shirika la ndege la kitaifa la Ethiopia. Kwa hivyo bara la Afrika halijaweza kutosheleza mapato, ijapokuwa limeweza kuisaidia Kenya Airways kuweza kuzuia ile hasara ambayo imeweza kuwa ikipata katika miaka ya hivi majuzi.
Na tukiangalia umeitaja hapo Ethiopian, shirika la ndege la Ethiopia tuliona lilitawala sana katika miaka ya 80 na hata 90, lakini limefifia kidogo.
Naam.
Watu watakuwa wanatizama Kenya Airways na kusema kwamba inaweza kaelekea huko huko.
Wajua Kenya Airways ni shirika la kibinafsi. Serikali ni mwanahisa tu kama wanahisa wengine. Na kwa upande ule mwingine Ethiopia Airways ni shirika ambalo linadhibitiwa kwa sana na serikali. Kwa hivyo unakuta ya kwamba ni vigumu shirika kama hili kwenda chini, manake kuna ile bajeti ya kitaifa ya kila mwaka ambapo serikali inapokadiria basi inaweza kuitia Ethiopia Airways pale pale, lakini Kenya Airways lazima iweze kujizatiti iwezekanavyo na kujiendesha pasi na kutegemea serikali.
Naam, asante sana Zawadi Mdibo. Bila shaka utakuwepo katika safari hiyo ya kwanza kabisa kutoka Nairobi kwenda New York itakapofika Oktoba. Asante sana Mdibo huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: zaidi ya watu 600 wamekamatwa na polisi nchini Tunisia wakati wa maandamano ya wiki nzima sasa kuipinga serikali kwa kupandisha kodi, mfumuko wa bei na hatua nyingine za kubana matumizi. Shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, limezindua rasmi mauzo ya tiketi kwa safari yake ya kwanza ya moja kwa moja hadi New York, Marekani. Itakuwa safari ya kwanza ya ndege ya moja kwa moja kutoka Afrika Mashariki hadi Marekani. Na nchini Syria, takriban watu 85 wameuawa katika siku 10 zilizopita katika kijiji cha Ghouta kinachoshikiliwa na waasi mjini Damascus. Umoja wa Mataifa umeshutumu mashambulio hayo ya hivi karibuni kabisa mashariki mwa nchi hiyo yanayofanywa na majeshi ya serikali na kutaja hali iliyopo huko sasa ni ya kutamausha na kuwa mkasa wa kibinadamu. Eneo hilo limekumbwa na mashambulio kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Dayo Yusuf anatueleza zaidi.
Mabomu yanaripuka kila siku mashariki mwa Ghouta, nayo makundi ya waokoaji yanakimbizana kuwatafuta manusura. Watoto walioingiwa hofu wamenaswa katika vifusi, wasijue pa kukimbilia wala pa kujificha. Video hii imechukuliwa na kikosi cha White Helmets walioendesha operesheni huko. Wanafukua vifusi wakitumia chochote wanachopata. Mara nyingi wanatumia mikono yao tu. Mashambulio ya anga kutoka ndege za Urusi na jeshi la serikali ya Syria yamezidi katika wiki chache zilizopita katika eneo hili linaloaminiwa kuwa ngome ya mwisho ya waasi. Yameharibu kabisa maeneo mengi. Lakini mashambulio sio ya kutoka upande mmoja pekee. Makundi ya waasi yaliyohusishwa na wanamgambo wa Al-Qaeda na wengine kutoka Islamic State yamerusha zaidi ya makombora 12 jana mjini Damascus. Hii ni sura ya vita vilivyofikia mwaka wake wa 8 sasa, na hizi ndizo sauti yake. Watoto hawa mashariki mwa Ghouta hawajui maisha mengine. Wameponea mashambulio ya punde zaidi. Sasa wanafutwa damu zilizowapaka mwilini, lakini sio uchungu wala hofu walionayo. Na wazee pia wanasongwa na miaka mingi ya vita iliyofunika kumbukumbu zao. Historia ya Syria imeandikwa hapa katika makaburi. Samir wa miaka 3 alizikwa jana na mjomba wake. Baba yake anauguza majeraha mabaya aliyopata. Wengi sasa wanasema vita vya Syria vimemalizika, lakini bado, bado sana. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, mawakili wanaoshughulikia talaka wamesema baada ya kipindi cha shamra shamra za sikukuu na pia likizo, kunakuwa na ongezeko kubwa la maombi ya watu wanaotaka kuachana. Nchini India ambako familia huwa kubwa sana, sasa watu hufuata familia chache kama watu mijini. Wanawake wengi huwa wanafanya kazi na hivyo hawategemei waume zao kwa kuangalia kifedha. Japokuwa talaka zimekuwa nyingi, lakini bado huonekana kama ni kitu cha aibu. Sasa wakili mmoja wa mambo ya talaka mjini Mumbai anajaribu kusaidia kubadilisha hali ya mambo. Mariam Omar anatusimulia zaidi.
Vandana Shah ni wakili wa talaka nchini India. Yeye mwenyewe amepitia jambo hili akiwa na umri mdogo sana. Mwaka uliopita alianzisha programu tumishi ya Divorce Cart ambayo mawakili mahiri hutoa ushauri kwa watu wanaotaka kuachana.
At the press of an app, why not a lawyer?
Ikiwa una kila kitu kupitia kompyuta, Basi kwa nini kusiwe na wakili?
I got married into a very wealthy Indian family, and after a year and a half of marriage, they decided to file for a divorce.
Nimeolewa katika familia ya Wahindi waliokuwa matajiri sana, lakini baada ya mwaka mmoja nusu ya ndoa yetu wakaamua kunifungulia mashtaka ya talaka.
I had no idea how to go about my life, and that's when my journey started.
Nilikuwa hata sijui nifanye nini katika maisha yangu. Hapo tena ndio safari yangu ilipoanza.
Divorce rates in India are increasing manifold.
Kiwango cha talaka nchini India kimezidi sana.
About 10 years ago, there were only 20 matters on board in the family court in Mumbai.
Kiasi cha miaka 10 iliyopita, wakati wa kesi yangu ya talaka ilipokuwa ikiendelea, kulikuwa na kama kesi 20 nyingine kama yangu katika mahakama ya talaka ya familia mjini Mumbai.
Today, when you go there, there are 60 to 70 matters on board on each floor, and we have 7 floors.
Leo hii ukienda kuna kesi kama 60 au 70 tena kila siku na katika ghorofa zote. Tena hapo tuna ghorofa 7.
Nimekutana na mawakili kama watano hadi sita hivi.
I met 5-6 lawyers. With every lawyer, I had to pay them consultation for just the basic thing which is there on DivorceCart.
Kila wakili ilinilazimu nilipe gharama ya mashauriano, hata kama ni kwenda kuwauliza masuala ya kimsingi tu ambayo yako kwenye programu tumishi ya Divorce Cart.
Divorce in India is so stigmatized that the petition actually becomes like a human being devouring every aspect of you.
Talaka ni kitu cha aibu sana nchini India. Inakuwa ni kama binadamu anakumeza mzima mzima. Akilini mwako hujui ufanye nini, jamii inakunyanyapaa na kwa hata fedha huna tena.
Emotionally, you don't know what to do. Socially, you're ostracized. Financially, you're broke.
Vandana anagharamia mwenyewe programu tumishi, lakini anataka ibaki kuwa bure.
With advanced technological as well as financial changes that our country is going through, divorce is definitely here to stay.
Wakati teknolojia ikizidi kusonga mbele na mabadiliko ya kifedha ambayo nchini mwetu inakabiliana nayo, talaka itakuwa inaendelea tu kuweko, na baada ya miaka 4 au 5 kiwango cha talaka kitakuwa kikubwa kupindukia.
And I think after 4 or 5 years, it will just explode. And I think that's where information, counseling portals, and other portals like mine will become very, very handy because we'll be ahead of the curve.
Hii inamaanisha kwamba programu tumishi inayotoa ushauri kama hii yangu itawafaa sana watu, na sisi tutakuwa tunakwenda na wakati.
Ni Vandana Shah, mwanzilishi wa programu tumishi inayojulikana kama Divorce Cart kutoka India. Mariam Omar, BBC.
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao tutatazama kama kiungo wa Red Bull Leipzig atajiunga na Liverpool au la katika dirisha hili dogo la usajili baada ya kuondoka kwa Philippe Coutinho kwenda Barcelona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tuonane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Moto wa Marekani utawaka Uingereza wakati miamba wa mpira wa kikapu watakapopambana hapa London usiku huu. Ni Boston Celtics dhidi ya Philadelphia 76ers. Timu hizi mbili zimekuwa zikifanya mazoezi makali kujiandaa na mchezo huu. Celtics wakiongoza na Kyrie Irving wameshangaza wengi msimu huu baada ya kuibuka tena kufuatia kutetereka baada ya kumpoteza mchezaji wake nyota Gordon Hayward. Celtic wanakutana na 76ers ambao wanapigania kuingia katika mechi za mtoano zile playoffs katika Eastern Conference. Wamekuja hapa London huku wakiwa wameshinda mechi 4 mfululizo. Tutaona itakuwaje na kesho nitakuletea matokeo. Tutazame soka sasa na hususan habari za uhamisho katika dirisha hili dogo la majira ya baridi. RB Leipzig wameambia BBC kuwa haina mpango wowote wa kumruhusu kiungo huyu kuja hapa Uingereza kabla ya mwisho wa msimu. Mwezi Agosti mwaka jana, utakumbuka Liverpool ilikubaliana na Leipzig malipo ya pauni milioni 51 kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Guinea. Taarifa wiki hii zilidai kuwa Leipzig inaweza kukubali malipo ya ziada kumruhusu kujiunga na Liverpool mwezi huu baada ya Philippe Coutinho kuondoka, lakini klabu hiyo ya Ujerumani imesema habari hizo si za kweli. Keita atajiunga na Liverpool mwezi Julai. Kwingineko, Valencia wamemsajili kiungo Mfaransa Francis Coquelin kutoka Arsenal kwa paundi milioni 12. Coquelin ambaye alijiunga na Arsenal mwaka 2008 amesaini mkataba wa kuichezea Valencia hadi mwaka 2022. Na tenis sasa, na Roger Federer ataanza kutetea taji lake la Australia Open kwa kupambana na Alias Bedene ambaye sasa anacheza kama raia wa Slovenia. Huyu hapa kijana mwenyewe. Kwa miaka mitatu alikuwa anacheza kama Mwingereza, lakini sasa ameenda kwenye taifa lake la Slovenia. Novak Djokovic ambaye amerejea baada ya kuwa nje kwa majeruhi atakutana na Donald Young wa Marekani katika raundi ya kwanza, na akivuka hapo huenda akakutana na Gael Monfils wa Ufaransa katika raundi ya pili. Rafael Nadal atakutana na Victor Estrella Burgos kutoka Jamhuri ya Dominican katika mchezo wake wa kwanza. Kwa upande wa kinadada, bingwa Australia wa mwaka 2008, unakumbuka Maria Sharapova atakutana na Mjerumani Tatiana Maria. Caroline Wozniacki kutoka Denmark huyo atacheza na Mihaela Buzarnescu, huku bingwa wa Wimbledon Garbine Muguruza akikutana na Jessica Ponchet. Mwisho wa habari za michezo.
Naam, tuendelee na habari zetu. Na barani Afrika, mageuzi makubwa kuhusiana na nishati yanafanyika na matumizi ya kawi asili yanaendelea yakipungua. Nishati mbadala inayoweza kutumiwa upya inaendelea kuwa maarufu zaidi. Vifaa ambavyo vinaweza kutumia jua na vile vile upepo vinaendelea kutumiwa zaidi katika nyumba za vijijini na kubadilisha maisha ya mamilioni ya watu. Alex Muridhi anatuelezea zaidi.
Mitindo ya magharibi, sura za wazungu, lakini kuchorwa kwa mikono ya bara Asia. Ni kati ya kazi yake Juan Luna kutoka Ufilipino na Raden Saleh wa Indonesia. Michoro inayoonyeshwa katika ukumbi wa kitaifa wa Singapore.
Both of them were trained
Wote walipatiwa mafunzo katika nchi zao kabla ya kusafiri Ulaya. Juan Luna alishinda tuzo mbalimbali kubwa nchini Uhispania, na huo ndo wakati mchoraji katika koloni aliweza kufikia hadhi ya wachoraji wenzake barani Ulaya.
Mchoro wa Luna, España y Filipinas, yaani Uhispania na Ufilipino, unaonyesha uhusiano wa kikoloni kama ule wa Ugiriki na Roma, na Uhispania ikiongoza kupanda ngazi kuangazia siku zijazo. Raden Saleh wa Indonesia naye alifahamika zaidi kwa picha za wanyama, mawindo na ardhi, na akipata mashabiki wengi waliovutiwa na picha hizo nadra. Ingawa wenzao kutoka Asia walipata ufanisi kwa kiasi barani Ulaya, baadhi ya wachoraji hawakutambuliwa nyumbani. Picha hii iliyochorwa na Claude Monet ilikataliwa na ukumbi wa Paris Salon mwaka 1969, lakini leo baadhi ya wasanii hao ni maarufu sana hasa Asia.
We are in Giverny, where Monet
Paul Perrin ni msimamizi wa makumbusho ya Musée d'Orsay mjini Paris. Alisaidia katika kufikisha michoro takriban 60 katika maonyesho hayo na ni kama albamu ya wachoraji maarufu zaidi.
You don't need to have a very important knowledge of classical European culture.
Sio lazima ufahamu asili na utamaduni wa Ulaya.
You don't need
Una haja ya kulielewa somo la dini au historia. Ni asili tu, ni kuelewa watu tu. Hili ni jambo ambalo linaweza kuingiliana na filosofia ya Asia.
that can connect with some part of the Asian philosophy.
Kwa pamoja, maonyesho haya mawili yanaweza kufikiriwa kama mahali mashariki na magharibi hukutana katika sanaa. Alex Mureithi, BBC.
Na taarifa ya Alex Muridhi ni ya maonyesho mapya ya sanaa yanayofanyika Singapore na sio ya nishati kama nilivyosema hapo awali. Lakini kwa sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na taarifa yetu ya talaka hii leo. Ujumbe wa kwanza umetoka kwa nani? Huyu hapa, Shebi Cosmas. Asante sana Shebi. Unasema talaka ni kama refa anampa kadi nyekundu mchezaji, unanipa leo baada ya mechi tatu nacheza hivyo hivyo. Dada zetu hawaogopi talaka, talaka ni mtego. Roslyn Bawala anasema wanawake pia wapewe uwezo wa kusema talaka mara tatu alafu ndoa ife. Na King Obed anasema talaka ni jambo la aibu kubwa kwa wanandoa na jamii kwa ujumla. Na mnaweza kuendelea kujadili swala hili kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye Twitter, na Twitter yangu ndio kama hiyo uliyoiona. Naam, na sasa tuangalie habari zetu katika tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, makala mbalimbali na vile vile kipindi cha Dira ya Dunia kipo hapo, unaweza kukipata. Naam, na hatimaye mwanamfalme Harry wa hapa Uingereza akiwa na mchumba wake Meghan wametembelea kituo kimoja cha redio hapa, lakini kikubwa ambacho kimevutia wengi ni mtindo huu wa kusalimiana kwa kupeana mikono. Harry ameelekezwa jinsi ya salamu hiyo inavyofanywa. Tizama hapo. Na nitamuita kijana wangu hapa. Dira ya Dunia imefika mwisho wake. Tuonane kesho tena muda na wakati kama huu. Usiku mwema, alamsiki. Okay, let's do.